Kati ya vitu ambavyo amevizungumza, kwanza mimi naona unaweza ukasema ujivuni ndani yake kwenye kile ambacho anakifanya. Yeye anakwambia amebarikiwa, alishawahi kusema amebarikiwa na magoli na yeye ameumbwa kufunga, anajua kufunga. Kwa hiyo likija swala la kufunga kwake ni kama vile halina mashaka sana. Lakini pia akasema timu iko tayari kwa mchezo, timu iko tayari kwa ajili ya ligi. Hebu tuzungumze hapa maingizo ambayo yamefanyika kwa klabu ya soka ya Simba, na tunatajwa kwamba bado kuna baadhi ya wachezaji ambao wanawatafuta tafuta. Jonathan Sowah yeye anasema kwamba timu iko tayari. Kwako, hem tulizungumze hili, inaweza ikawa na uhalisia kwa kiwango gani?
Kusema Simba iko tayari kwa ajili ya mashindano ya ligi, nafikiri bado. Inawezekana Jonathan Sowah akajizungumzia yeye, ila Simba bado hajawa tayari kwa ajili ya mechi za kimashindano. Ndio kwanza wana wiki ya pili wakiwa pre-season. Lakini kwenye wiki mbili za pre-season ni wiki ambazo kwa mchezaji mwenyewe kusema yuko tayari kwa ajili ya ligi ni kitu ambacho kinawezekana, kwa sababu anajitazama yeye kwamba kwa uwezo anaouonesha yeye na kile ambacho kinafanywa na club, inawezekana kwake tayari anaona yuko tayari kwa ajili ya ligi. Lakini inawezekana swali hilo hilo kamuuliza Fadlu Davids akakwambia bado hayuko tayari. Kwa sababu kuna maeneo mengine ambayo bado hata hawajapata wachezaji ambao anaweza kuwaingiza kwenye system kwa haraka zaidi. Kwa mfano kuna beki wa kati, beki wa kati bado hatujajua atampanga na atacheza kati ya Rushine De Reuck na Karabu na Hamza.
Karabu pamoja na Hamza.
Hajajua atampanga na nani kwa sababu Hamza hayupo kwenye timu mpaka sasa, yupo kwenye national team. Kuna fullback wa kushoto ameingia Anthony Mlingo pale, lakini tuliona kuna mwingine alikuwa Ngwem alikuwa anafanya alikuwa tayari kule anafanya mazoezi kule, hatujajua kwa sababu pia hajatambulishwa.
Anahusishwa. Anafanya mazoezi na timu.
Kwa hiyo kuna wachezaji ambao bado hatujaona kwenye viwango vyao namna ambavyo wanacheza kwamba wana uwezo kweli wa kufa kile ambacho Simba wanakihitaji ama la. Kwa hiyo sasa sisi inatupa kwangu inanipa ugumu kusema Simba iko tayari kwa ajili ya mashindano. Lakini kwa Sowah yeye kusema Simba iko tayari kwa mashindano, yeye pia kajizungumzia zaidi yeye ndani ya timu. Yaani kwamba yeye kwa vile timu ilivyo anaona yeye timu iko tayari. Lakini kuna mambo mengi ya kimbinu, kiufundi ambayo bado kwa mwalimu hayajaweza kuyatekeleza ipasavyo, na ndio maana unaona bado kuna baadhi ya maeneo hatujaona pia wachezaji wakitambulishwa na wakiwa wanaonyesha uwezo.